Sasa hivi ukiambiwa umpe assurance kati ya Feisal na Aziz Ki, ni nani mwenye assurance ya kuweza kufunga goli nyingi? Manake jibu litakuja moja kwa moja ni Aziz Ki, kwa sababu kwanza anacheza kwenye timu iliyokuwa bora, lakini la pili amezungukwa na wachezaji wengi waliokuwa bora, manake ana uwezo wa kufunga muda wowote, tofauti na Feisal. Umeelewa? Yaani yeye ndo baba, yeye ndo mama, yeye ndo mtoto, yeye ndo shangazi, anatakiwa afanye vitu vyote yeye. Lakini sisi tuna rotation ya wachezaji waliokuwa bora. Aziz Ki mbele yake anawacheza, kuna Pacome, kuna Mzize, kuna Max Nzengeli, kuna wakina Okra. Kwa hiyo muda wote anaweza akafunga. Kwa hiyo Azizi ana uhakika wa kuongeza magoli yale aliyokuwa nayo tofauti na Feisal. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye eneo hili la kugombea kiatu, manake Yanga wachezaji wetu sisi ndio watagombea kiatu wenyewe kwa wenyewe na sio mtu mwingine. Leo utamwona Azizi, kesho mtakuja kumuona Pacome, kesho kutwa mtamuona Max Nzengeli, watakuwa wanapishana na mwisho wa siku kwenye kile kiatu kitabaki Yanga. Lakini mchezaji mwingine kutoka kwenye timu nyingine sio rahisi kuja kukompiti na wachezaji. Sisi tukiamua tumlishe mchezaji mmoja tu afunge, leo angekuwa na goli 30 hapo peke yake huyo Aziz Ki. Lakini tunafanya rotation kwa sababu tunajua mwisho wa siku hakuna mchezaji atakayeweza kufika goli 15, 16 isipokuwa ni mchezaji wetu sisi. Naam.
Pointi 51 kileleni mwa msimamo. Kuhusiana na ubingwa hapa unaweza ukazungumza nini?
Hapa hakuna mjadala tena. Tuna uwezo wa tusicheze mechi zilizobaki, wakacheza wao wakaanza kupoteza kwa sare na kufungwa. Maanake sisi mpaka leo nikikuuliza wewe nani tunashindana naye kwenye ubingwa, wewe huwezi ukanipa majibu. Kwa sababu leo mara anakuja huyu, kesho anakuja yule. Yanga yuko nafasi ya kwanza, lakini waliokuwepo chini wote wametuzidi michezo. Si umeelewa eh? Kwa hiyo maana yake kwamba inatafsirisha mtu huyu aliyowazidi zaidi ya points 10 alafu aje apoteze mechi 4, wewe ndio uje kuwa bingwa kwenye raundi ya pili. Yanga hii yenye ubora ambao hata hao tunaoshindana nao wote tumewashughulikia kwa kuwashona, sio kitu chepesi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunachelea na tunauheshimu mpira kwamba chochote kinaweza ikatokea, lakini katika hali ya kawaida Yanga hii haiwezi kapoteza mechi 4. Kwa hiyo tunachelea kusema kwamba tutakuwa mabingwa, lakini tunaamini hata bodi ya ligi sasa hivi wameanza kuweka ribbon za kijani na njano kwenye kombe letu. Kwa hiyo tunasema tunauheshimu sana mpira na tunaziheshimu timu ambazo tumebaki kucheza nazo, lakini kiuhalisia nafasi ya kuupoteza huu ubingwa ni ndogo ndogo kabisa.
Hata kwa mechi inayofuata hivi
Kwamba mechi inayofuata nimetoka No, ni mpira.
hamwezi kupoteza hata kwenye mechi.
Tunacheza na timu iliyokuwa bora sana. Sasa hivi ukieleza kwenye ubora wa dabi katika hizi dabi mbili, manake tunaiweka mechi ya Yanga dhidi ya Azam ni mechi ngumu na ni mechi bora kweli kweli, kwa sababu Azam wana wachezaji waliokuwa bora, Yanga tuna wachezaji waliokuwa bora zaidi. Kwa hiyo manake kiufundi watu wataenjoy sana watapouona ule mpira kwenye pitch. Haitakuwa dabi ya mangamngamu, umeelewa eh? Haitakuwa dabi ya mazingzong, itakuwa ni dabi ya kwenye pitch. Sasa hapo ndipo Yanga unapomkuta kwenye ubora wake, anapokupasua vizuri. Tulicheza nao raundi iliyoisha, ilikuwa piga ni kupiga, walianza wao tukarudisha hivyo hivyo, mwisho wa siku mechi ilipoisha Azam aliacha points 3, na ndivyo hivyo. Na hiyo ni staili ambayo wewe unaijua King, unaijua inaitwa
Utatoa.
Azam tunapocheza nao hatuanzi na utatoa utoi moja kwa moja. Azam tunapoanza nao tunaanza na push to start. Baada ya push to start ndio anakuja sasa ile high pressing ile ambayo inaitwa PP, power play. Alafu baada hapo ndio utatoa utoe.
Hiyo utatoa utoe sasa anatafuta mtu.
Kipindi cha pili utoki ya.
Kwa namna ambavyo amecheza hivi leo. Mwanzoni wakati anasajiliwa watu walianza mlevi, mara sijui ana nini ana nini, lakini ukimwangalia kasi yake sio ya mchezo mchezo. Augustine Okra, Okra Magic.
Kitu ambacho watu hawaelewi, Okra ni mchezaji hatari sana na ni mchezaji ambaye akienda kwenye timu inayolipa kwa wakati, akienda kwenye timu ambayo inajali maslahi yake, Okra ni mchezaji mzuri sana.
Umenishtua kidogo.
Sasa sisi Yanga sasa hivi tuna wachezaji wetu wote wanalipwa kabla hata tarehe ya mwisho wa mwezi. Lakini timu zingine watu wanakopana. Sasa ukimkopa mchezaji automatically lazima ajisikie vibaya, lazima acheze. Lakini sisi tunawalipa kwa wakati wachezaji wetu. Na kama Okra wanasema alikuwa hivyo kama wanavyosema, nyie hamjawahi kushuhudia movie inaitwa The Drunken Master?
Hebu tu wasimulie sasa ambao hawajaona.
Ndio Okra.
Inawezekana mimi nimeona, wasimulie.
Ni The Drunken Master. Yani Sterling akishaweka vitu ndio anakuwa hatari. Sasa kama ndo hivyo mnavyosema na ndo iko vile, basi aongeze, sisi tuko tayari kuona burudani.
Yaani kama akilewa ndo anakuwa vile.
Kama ndo mnasema hivyo nyinyi, kama ndo mnasema hivyo, basi inawezekana sisi ndo tuna enjoy zaidi.
Ulevi wake ndo ule.
Lakini ninavyojua mimi sio akilewa kama nyinyi mnavyodhani.
Akilewa.
Sasa mimi nachoamini yule hanywi.
Kwamba
Ni mchezaji ambaye walikuwa wanamkopa.
kama wao wanavyosema kwamba ni mlevi.
Sasa unajua mtu akiondoka bado Ni lazima utengeneze sintofahamu nyingine ili kumharibia, lakini sisi tuliziba masikio tukasema kama kweli mnasema hivyo tutaona uwanjani yule pale.
Alikuwa Bwana, ushindani ambao umeonyesha Geita ni kama ushindani ambao wengi hawakutarajia kulingana na performance ya kikosi cha Young Africans kwenye mechi kadhaa zilizopita, lakini ni kama Geita wamekuja wameteka mechi kipindi cha kwanza, wakatazama Yanga kipindi cha pili wakaanza nao kushambulia. Nini ambacho unadhani mwalimu alifanya kama assignment kwa maana Dennis Kitambi?
No, Geita lazima tuwapongeze. Mwalimu alikuja kwa mentality moja tu ya kuhakikisha ana defense, na ndio maana uliona idadi kubwa ya wachezaji wa Geita walibaki nyuma wakati timu inaposhambulia. Sasa kishakuwa timu inacheza hivyo, maana yake inakuwa kama ina stretch. Wa mbele wanaenda wanashambulia, wa nyuma hawaji, wanabaki. Ili wale wakiporwa mpira ni rahisi hawa wachache walienda kushambulia kurudi na kudefense. Kwa hiyo walikuwa wanacheza staili ya aina hiyo. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba wapunguze idadi kubwa ya kufungwa, kwa sababu kufungwa halina mjadala, lakini imeonekana wakifungwa, timu ikifungwa goli nyingi inachekwa sana. Wiki nzima inakuwa ni mazungumzo kuhusiana na hiyo timu. Kwa wao hawakutaka kuingia kwenye kitabu hicho, hawakutaka kunywa kikombe hicho, ndio maana leo wakaona hapana, bora tuje tu defense. Lakini lazima uelewe kwamba sisi Yanga leo tulikuwa kwenye cool down. Tulikuwa tuna cool down baada ya kucheza mchezo wetu wa kimataifa, tukaja mechi mbili mfululizo za ligi. Leo tulikuwa tunatengeneza cool down kwa sababu tuna mechi pia nyingine ya dabi ngumu, lakini tuna mechi ya kimataifa inayokuja. Focus za wachezaji zinatakiwa ziwe psychological, wawe released, umeelewa? Lakini baada ya hapo anayefuata tunaendelea na kitabu chetu, kitabu cha goli nyingi.
Umezungumzia mechi mbili ngumu zinazokuja, mechi ya Azam lakini pia mechi ya kimataifa. Ya Azam tumeshaizungumza awali. Mechi ya kimataifa nimeona video zinasambaa huko, kuna mashushushu wa Mamelodi wako nchini hapa na wanaendelea walau kuchukua chukua notes hapa.
Ya, leo kulikuwa na video analyst wa timu mbili. Walikuwepo video analyst wa Azam, lakini walikuwepo video analyst wa Mamelodi Sundowns.
Wanaichangia Yanga.
Lakini wanatakiwa waelewe kwamba siku ya leo mpira tuliocheza leo unaitwa mwanangu usimuone. Yani wewe leo huwezi ukaijua Yanga itakayocheza Jumamosi au Jumapili au Jumatatu ni ipi. Tumetengeneza kachumbari flavor ambayo haieleweki. Yaani leo Gamondi alichokifanya, Pacome kamwanzisha nje. Video analyst anauliza where is Pacome? Tukaambia Pacome is not around here. Umeona?
Naambiwa yuko nje.
Akawa amechanganyikiwa hiyo sababu focus namba moja ya timu zote namwangalia Pacome. Kwa hiyo leo tukawachanganyia, unakuta Dickson Job kacheza namba 6. Si umenielewa? Sasa wewe ukija na kalamu na karatasi yako ukaamini kwamba Dickson Job namba 6, maana umekula paper fake. Kwa hiyo leo tumecheza mwanangu simuone, hawataijua Yanga. Yanga itakayocheza na Mamelodi Sundowns mazoezi yake yanafanyika Avic Town. Sasa kama unaweza wewe ni video analyst wa timu nyingine, basi tafuta fursa uombe nafasi ya kuja Avic Town ili uweze kuijua Yanga itakayocheza na Azam, uweze kuijua Yanga itakayocheza na Mamelodi Sundowns. Lakini leo wamekula paper fake. Lakini niseme tu kwamba kwa nini wanahangaika hivyo? Wanahangaika hivyo kwa sababu wanajua Yanga ni timu bora. Tumetoka kuchukua kombe la ligi kwa unbeaten record, lakini tukaenda fainali msimu unaofuata, lakini leo tuko robo fainali. Wameona kuna mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika kuelekea kwenye mafanikio ambayo wanayanga wengi wamekuwa wakiyaota. Sasa kwa mazingira kama hayo, Mamelodi ilitakiwa ashangilie, lakini unaona ukiona anahangaika kutuma mashushushu mpaka hivyo, maanake anajua anakuja kucheza na timu iliyokuwa bora. Na sisi hatuna shida, njoo hapo utakuta pepa feki, ila Yanga unaocheza nao mazoezi yanafanyikia Avic Town, kitabu chako kipo Avic Town. Ndio maana timu nyingi tunapokutana nazo uwanjani huwa tunazisurprise.
Shukrani sana.
Asante.